Also get meaningful development.
Tukisalia katika mkoa wa Pwani, kaunti ya Mombasa imeanza mradi wa kukarabati masoko yake. Baadhi ya masoko makuu katika kaunti hiyo yatapata sura mpya, huku masoko mengine yakiongezewa majengo yake na kuwasaidia wachuuzi wa bidhaa mjini Mombasa. Akizungumza haya wakati alipotembelea wachuuzi katika soko kuu la zamani katika wadi ya Majengo, Gavana Abdulswamad Nassir alisema masoko hayo yatapanuliwa kuwapa nafasi wachuuzi wanaoendeleza biashara zao nje ya soko, wakiwemo wale walioko barabarani.
Juzi ndo akaniambia lazima tutakuja watembelea watu wako mwanzo wa Majengo, kwa sababu Majengo ndo kubwa katika Mvita. Ndo jana akaniambia wacha tuwapitie watu wetu wa soko, kwa sababu baada ya kutoa weva kule markiti, mimi nikazungumza naye pia na hapa pia naona ametoa weva, na vile vile soko ya Mwembe Tayari pia weva wanapatiwa. Tukiwa hapa ndani tukaongea na MCAs wenzangu, tukamkabako bwana governor, ndo akakubaliana na sisi kuwa hatotoka hapa kuwawacha nyinyi vile vile. Na vile vile watu wa nje, msikuwe na wasiwasi, msikate tamaa. Hamwezi kuondolewa hapa ikiwa ile mjengo haijamalizika. Mtafanya kazi vile vile, mjengo ukimalizika kila mmoja atakuwa ndani.
Ya kwanza nafikiri ile ahadi tuliweka ya waiver tumetimiza. Tumetimiza. Ya pili, katika mpangilio wetu, because ile ajenda zetu 10 tulisema ya kwanza ni nini? Revitalization of the economy. Kupitia kwa governor wetu tumetengeneza ya kwamba hatutaendelea hivi. Lazima mambo ifanye nini? Ibadilike. Kwa hivyo kuna mjengo wetu tutajenga within the shortest time period, kutakuwa na new building. Sawa? Ya pili na ya tatu ya mwisho pia kuna kitu tunaita revolving funds katika SMEs. Kwa hivyo hiyo ni tumemwachia governor.
Ndio sababu tayari tumetoa kandarasi, tumepeana tenda kwa gazeti ili hii soko na soko pia vile vile ya Sega na soko ya Mwembe Tayari ni lazima tuzijenge ziwe soko za kisasa, sio mambo ya watu wetu kuteseka, sijui mambo yani, unajua unapigiwa kofi unaambiwa ya kuwa umesafisha. Sitaki kuambiwa nilisafisha peke yake, nataka kuambiwa ya kuwa nilibadilisha. Ile makofi nataka munipigie makofi kusema ya kwa kweli tuliweza kuweka kitu ambacho kwamba kina unadhifu, kuna usafi, kuna usawa, watu waweze kufanya biashara zao bila ya kuweza kuumia kiholela holela.
Gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati amefichua wizi wa vifaa.